DHL has really part of my journey. For now, I just have to go to the airport and someone to take the suitcase or dress for me and pay them to and there's no have to so that to ship to the client for me. But now DHL has given me guarantee of a door-to-door delivery. It's fast, it's reliable, I can have tracking, my client can have tracking. DHL has helped me to funnel the routes that I had. Now I can send things to places as far as Asia, Vienna.
1.8. Maria. Haya mamangu, hapo Marekani hiyo inakuwa shilingi ngapi 1.8? Unajua na gesi
Haya jamani, wale mnaohitaji tiba kama Dr. Emmanuel, niko hapa, nipo DHL hapa, wanasafirisha vizuri sana tiba kama unavyoziona hizo hapo. Uhakika tayari mzigo wangu kama unavyouona ushafungwa kabisa moja kwa moja. Wako vizuri, ni muda huo huo unafungwa tayari, safari tayari hapo, ni uhakika. Haya jamani, wale mnaohitaji tiba kama Dr. Emmanuel, niko hapa, nipo DHL hapa, wanasafirisha vizuri sana tiba kama unavyoziona hizo hapo. Uhakika. Okay, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Wewe ambao una tatizo hili hapa, tafuta karafuu twanga, kunywa kutwa mara mbili, asubuhi na jioni, mimba utabeba vizuri na utajifungua. Inaua ile sumu ambayo umetumia. Okay jamani, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja, naomba kuanzia sasa hivi nenda kasapoti akaunti yangu ya YouTube. Bado nakufundisha vitu vingi, ni vingi sana, kasapoti. Uangalie vizuri mti huu hapa, ndo mti ambao unaweza kukusaidia kwa wewe ambaye unasumbuliwa na vidonda vya tumbo vya muda mrefu. Uangalie kwa makini, utakuja kunishukuru sana utakapotumia dawa hii. Kama unajijua kabisa tumbo lako linajaa gesi, tumbo lako hulielewi elewi, tumia jani hili, utanishukuru sana. Mimi kama Dr. Emmanuel sijai kufeli hata siku moja, lakini pia sina roho mbaya kwa kufundisha tiba, sina kinyongo, nawaelekeza. Hakikisha una follow account hii. Hebu ambie eti kuhusiana na tiba zetu vipi?
Daima ni mtu ambao hana gharama, ni mtu ambao anatumika nyoka, usisite kupata huduma kutoka kwa Dr.
Uhakika. Tayari mzigo wangu kama unavyouona ushafungwa kabisa moja kwa moja. Wako vizuri, ni muda huo huo unafungwa tayari, safari tayari hapo, ni uhakika. Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza. Ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge. Mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa makini. Hiyo mwembe ni huu hapa.
Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza, ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge, mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo hapo. Mwembe ni huu hapa. Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza, ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge, mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo hapo. Mwembe ni huu hapa. Ni kama Dr. Emmanuel, mti ambao nimewafundisha kwenye show ni mti wa mwembe huu hapa. Lakini sasa mwembe wenyewe inatakiwa uwe haujatoa haya maua. Hakikisha mwembe unaotumia uwe haujatoa maua haya hapa, uwe bado haujachanua maua, uwe bado una yale majani ya mdomoni yale. Ila huu ukiangalia vizuri, hemu sogeza sogeza, ukiuangalia huu vizuri, huu hapa hauna lile jani la mdomoni. Kwa hiyo wengi msifeli kutumia mwembe ambao tayari una maua. Tumia mwembe ambao hauna maua, ule ambao tayari yani bado hauna maua. Ukitumia ule utachanganya na mlonge, mlonge mzizi au majani ya mlonge yale yale ambayo ya mdomoni bado. Utanishukuru sana. Utaenda kupiga show mpaka basi. Kama Dr. Emmanuel, sijai kufeli hata siku moja. Hakikisha unafuatilia video zangu mpaka mwisho, mwanzo mwisho. Utakuja kunishukuru sana, utajifunza vitu vingi sana na sana. Hii ni kiboko sana na sana na sana. Hakikisha unaiangalia kwa umakini. Hiyo hapo. Mwembe ni huu hapa. Mti mwingine ambao unaweza kukusaidia magonjwa kama unasumbuliwa na maradhi ya tumbo, lakini sio tumbo tu, kama unasumbuliwa na kuhusiana na maini, kama utahitaji kutibia magonjwa, ni huu mti. Uangalie kwa makini sana, ni mti mzuri sana na utaweza kukusaidia sana. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Mti huu utatumia majani, tumia kuyasaga. Ukishasaga majani haya unatumia kunywa kutwa ni mara mbili, asubuhi na jioni. Fanya hivyo ndani ya wiki moja mpaka wiki mbili. Kama una maradhi hayo ya muda mrefu, utakuja kunishukuru sana, na mrejesho ni mingi, itakuwa ni mingi sana kwa atakayetumia yoyote. Dr. Emmanuel sijawahi kufeli hata siku moja. Fanya hivyo utanishukuru sana jamani. Tiba hizo hapo.
Nakubali dawa zako dokta. Jamani, ni uhakika wa 100%. Hakikisha una follow akaunti hii kama Dr. Emmanuel, nipo kwa ajili yenu na bado nawafundisha tiba zinakuja nyingi sana. Hakikisha unawasiliana na mimi kama unahitaji tiba tofauti tofauti kwa namba ya 0765307241. Wasiliana na mimi kiuhakika na 100%. WhatsApp namba ndo hiyo hiyo. Ni cheki WhatsApp au nipigie simu, ni uhakika. Yote ni mirejesho jamani, na ni uhakika wa 100% kama ninavyowaambia. Dr. Emmanuel ni mmoja na sijawahi kufeli hata siku moja. Ni msemo wangu ule ule, sijawahi kufeli hata siku moja. Hakikisha unatumia tiba kwa watu. Haya, kama Dr. Emmanuel ambaye sijawahi kufeli hata siku moja. Ni Dr. Emmanuel, sijawahi kufeli hata siku moja. Leo nimekuletea maua ya mnyanyanyanya. Maua ya mnyanyanyanya. Hii ni kwa wewe ambaye unasumbuliwa na utango tango. Utango tango yani ni ule mabaka mabaka yale ambayo yanabadilika mpaka ngozi. Mwingine unakuta mpaka ngozi imebadilika. Sasa ni maua haya hapa ya mnyanya. Umeona? Mnyanya hakikisha uwe mnyanya ule mdogo, vile vidogo vidogo vile vya porini vile vile ambavyo havikui. Hakikisha yawe maua yale. Tumia kupikichia kwenye tatizo kama unasumbuliwa na utango tango, utangatanga. Unapikicha namna hii, unapaka, unachua, unachua. Fanya hivyo kutwa ni mara mbili, utakuja kunishukuru sana. Hakikisha una follow account hii ili kujifunza vitu vingi, na Dr. Emmanuel nipo hapa kwa ajili yenu jamani. Nipo hapa. Hakikisha una follow account hii. Nipo kwa ajili yenu na nawafundisha, tiba zinakuja nyingi sana. Follow.